Sasa mbona tunapunguziana? Siku hizi hata wazungu wenyewe wanalia heri.
Naam, eneo ni Mangae ndani ya wilaya hii ya Mvomero mkoani Morogoro. Ni biashara ya vitu asili made in Tanzania Morogoro, na wajasiriamali hawa wamesema kwamba sehemu kubwa ya wateja wao ni watalii ambao huelekea hifadhi ya taifa Mikumi.
Wateja wetu wakubwa ni watalii, na mama kufanya kitu kizuri sana kutuletea watalii, kuruhusu biashara ya utalii na kuikuza biashara ya utalii, kuitangaza Tanzania iwe ya kisasa ya utalii. Biashara zetu ndio kama hivi tunazozifanya, lakini changamoto kubwa tunazozipata ni mvua na jua, hatuna mabanda hapa.
Mnataka mfanyiwe nini sasa? Si mnauza mjenge mabanda?
Sasa hela yenyewe hatupati sasa hivi, ingekuwa kama kwanza tungenanilia, lakini serikali tuangalie kwa umakini, watuuzie nani, watutengenezee mabanda haya kusudi na sisi hivi vitu tuweke ndani tuuze, watalii hata wakisimama tupige na jua, vumbi, hapo kuna hatari sana hapa, magari wanagonga sana watu. Kwa hiyo tunamshukuru Mama Samia kwa kututangazia utalii Tanzania, na sisi tufanye biashara tupate hela hizi.
Sawa, amekusikia nafikiri. Sasa nipunguzie kwa mfano hili shilingi ngapi umesema?
Hili nauzaga 15,000 kwa bei ya sisi wenyewe, ila kwa wazungu 25 Dola.
Dola. Sasa mimi nipunguzie, mimi si mbongo. Bana, hili fanye 10,000, alafu hiki fanye 5,000, alafu na nyungu 5,000, yaani 20,000 nzima. Hebu nakuachia 20,000 hapa. 20,000 bana, mimi nataka niendelee na safari bana.
Sasa kwa 20,000
Chukua 20,000 bwana.
Inanitosha, lakini kwa maisha ya leo.
Hii ni sehemu inafahamika kabisa, hata Mwalimu Nyerere hii anaifahamu. Umeona? Mwalimu Nyerere anaifahamu hii sehemu. Kaondoka akatuachia historia hapa. Sasa tunashangaa hao wanakuja sasa hivi wanapashangaa hapa na wanapasahau. Unaona?
Mwalimu Nyerere alishawahi kufika hapa?
Tulishafika naye, tulishaongea naye mpaka huku nini ndani mkata kijijini alifungua kijiji.
Mara ya kwanza wateja walikuwa wengi, ila sasa hivi wateja wachache. Sasa sijui kwa ajili ya jua. Kwa hiyo tunamuomba mama tutengenezee mabanda kwa ajili ya kufanya biashara. Hata mteja akishuka yani anakuwa hapigwi na jua, anashuka chini.
Mimi nimenunua kikapu kikubwa.
Hebu tukione.
Hiki hapa nishawekea vitu. Yaani kimeshapata kazi kama hiki hapa. Nimeshaweka tayari nazi humu ndani, lakini tumenunua na hizi tray kwa ajili ya kuhifadhia, unajua mezani pale. Boresha tu mazingira labda ya kazi, kama unavyoona mvua ikinyesha kama hawapo karibu, kwa hivyo vifaa vinaloana.
Na kweli jua lao, mvua yao, vumbi yao, upepo wao pako wazi hapa. Pengine shime kwa halmashauri ya wilaya ya Mvomero kupita katika eneo hili na kuona ni kwa namna gani inaweza ikabariki maeneo haya.
Ushuru tunalipa, ila sasa sijajua huko juu kitu gani wenzetu wametufikiria na kutuchukulia sisi kama wafanyabiashara wa hizi vitu vya asili. Tumeishi kizeezee, sijajua. Sasa hapa ndio maisha yako mtihani, lakini tunateseka kweli yani hapa.
Bana, mimi nakushukuru sana, kila la heri.
Haya, nashukuru.
Salamu zimefika. Jamani, na mimi nimenunua, sio kwamba nimeondoka tu bure, na nimeondoka na mzigo wangu huu.
Sawa,
nadhani nipelekee, twende basi pale kwenye gari nibebe.
Sawa sawa, hamna shida.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.